Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu sana. Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kwamba ndani yako kuna moto, kuna umeme, kuna maji na kila kitu unachokiona duniani ukikihitaji kiko ndani yako. Ni kiasi cha kuviamrisha vitokee tu. Unakuwa na imani. Imani inaanzia katika akili, kufikiria kitu kilicho katika akili ukikitamka kwa ulimi, ulimi unaumba. Halafu unafanya kitendo cha imani, kisha iachie universe ikujibu. Sasa leo nitaelekeza element ya moto katika element nne za ulimwengu, na tumia hii element masaa 24 au siku 3 kabla hujafanya jambo lako fulani. Kwa mfano, unahitaji kwenda katika ofisi fulani kufuatilia vitu fulani. Sasa unatakiwa utumie element ya moto usiku, siku 2 au siku 3 kabla hicho kitu haujakifanya. Hii element niliwahi kuitumia wakati fulani, nilikuwa na matatizo fulani na ilinisaidia sana. Sasa utatakiwa uwe na kalamu nyeusi. Mimi napenda kutumia permanent marker pen. Kalamu nyeusi. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii plain paper isiyokuwa na mistari. Halafu andika mahitaji yako. Labda unaenda kuonana na mtu mkubwa fulani, unataka kwenda kufanya mipango fulani ya pesa, unataka kwenda kuchukua tenda, unataka kwenda kuonana tu na mtu yote ambaye akusikilize. Sasa kama unaenda kesho, amka leo usiku. Inaweza kuwa saa 6 usiku, mradi huo ni usiku wa katikati, saa 9 usiku ama alfajiri saa 11. Lakini elementi zinakubali zaidi unapoamka saa 6 au saa 6 usiku au saa 9. Lakini pia nikukumbusha kwamba unapokuwa unafanya remedies mara kwa mara, ikifikia hatua ikakuzoea, huwa inaacha kufanya kazi. Ndio maana mtu mwingine anakuambia nilikuwa natumia chumvi, nilikuwa natumia mkojo mwanzoni, lakini sasa hivi imekataa. Kwa hiyo unakuwa unajifunza kuzibadilisha badilisha kila baada ya siku 7 mpaka wiki 2 unabadilisha. Sasa leo nitakuelekeza element yenye nguvu sana ya moto. Ukishachukua hii karatasi nyeupe, andika mahitaji yako. Labda unataka kwenda kuonana na ofisa mkubwa, unataka kwenda kufanya interview, unahitaji pesa, unataka kwenda kumkopa mtu pesa, unataka kwenda kuchukua mkopo mahali, unataka kwenda chochote kile, andika usiku saa 6 au saa 9 usiku. Halafu ukishamaliza kuandika, muandike na huyo mtu ambaye unaenda kumuona. Utachukua moto, washa moto. Unaweza ukatumia moto wa mshumaa kama huu. Huu ni mshumaa. Unaweza ukatumia kiberiti ama moto, lakini tunahakikisha karatasi yetu inawaka moto. Tutaichoma namna hii. Utaanza kuita kwa nguvu za ulimwengu. Kama ni Mkristo tamka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni Muislamu sema inshallah. Ni wewe fulani ninayekuja ofisini kwako, nataka unisaidie hiki na hiki na hiki. Kama unahitaji pesa, unahitaji kazi, huku hii karatasi inaendelea kuungua. Hakikisha inaungua yote mpaka inaisha. Na haya majivu usiyatupe, uwe na chombo cha kukingia. Hakikisha hii karatasi inaungua yote, huku unanuia sasa vitu unavyotaka. Nataka unisaidie hiki na hiki na hiki, kesho naenda kufuatilia kazi, kesho naenda kufuatilia pesa. Nuia, baadaye utachukua majivu ya hii karatasi ambayo tayari imeshaungua. Ukishachukua majivu, usiku huo huo toka nje, yaweke kwenye kiganja chako, puliza kuelekea hilo eneo ambalo unaelekea, labda ofisi fulani ama kwa mtu fulani. Utapuliza, wewe fulani, kwa nguvu ya moto huu ambao nimechoma karatasi hii, nataka kesho ninapofika ama kesho kutwa au siku fulani tarehe fulani, ukubali chochote nitakachokwambia na usiwe na kinyongo wala ubishi wowote. Na kuhakikisha kwa nguvu za ulimwengu, kama ni Mkristo tamka kwa jina la Yesu Kristo, huyu mtu atakupa kitu ambacho umekusudia upewe. Kwa hiyo jifunze sana kutumia moto. Moto una nguvu sana katika element nne za ulimwengu ambazo ni kuna hewa, kuna maji, kuna moto na kuna ardhi. Moto ni mojawapo kati ya element nne zenye nguvu sana, mpendwa mtazamaji. Mimi binafsi huwa natumia element zote nne kila siku. Naona kila siku huwa natumia element zote nne. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Na kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074085. Lakini nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ukiwa na ugonjwa wote sugu, dawa zangu zote unatumia kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, maximum ni mwezi mmoja, sizidishi hapo. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula, tumbo kujaa gesi, constipation, choo kufunga, utatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 2 tu, utapona kabisa. Halafu tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi kwa wanaume na wanawake, kansa katika vifuko vya mayai, zile ovaries, kansa katika au vivimbe katika vifuko vya mayai pamoja na zile tubes, mirija ya kupitishia mayai, na magonjwa yote ya zinaa, UTI sugu, PID sugu, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4 utapona. Dawa inaondoa uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi, fibroids, uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja, uvimbe unaondoka kabisa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Tunaishusha pressure inakaa kawaida 120 chini ya 70 au 80 ndani ya wiki 4. Na ili pressure isirudi, jifunze sana kufanya mazoezi, hasa mazoezi ya baskeli. Nishafanya tafiti mara nyingi na nishawafundisha, unapokuwa unafanya sana mazoezi ya baskeli, kuugua pressure ama kisukari ni vigumu sana. Kwa sababu mazoezi ya baskeli ni unafanya mazoezi mwili mzima, lakini usizidishe kupita kiasi. Kwa upande wa wanaume, ukizidisha sana kuendesha baskeli huwa inaleta upungufu wa nguvu za kiume. Kama uko mjini, ingia jimu, endesha zile baskeli za kusimama, endesha kwa saa nzima, mishipa yako ya damu itafunguka. Faida ya baskeli kwanza, hautakuja kuugua pressure, hautakuja kuugua kisukari, mishipa ya damu itafunguka, lakini pia hautakuja kuwa mnene. Watu wengi wanaendesha baskeli sana wana miili midogo midogo, huwa ni wembamba na warefu. Na tunazo pia dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Ugonjwa hatari kabisa, ugonjwa wa kisukari unaharibu macho, unaharibu miguu, unaharibu figo. Yaani kisukari ni ugonjwa unaoua kiungo kimoja kimoja. Tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida kabisa. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya pumu, magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, pneumonia, kikohozi sugu, asma au pumu, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matezi ya kooni, tonsils, pamoja na kansa ya koo. Wahi mapema kabla hujatobolewa koo. Unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, na zile tonsils dozi ya mwezi mmoja tu unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho jeupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja tu. Labda kwa mtu ambaye anavaa miwani ndio kidogo dozi huwa inaenda mpaka miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa pamoja na degedege. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2 tu. Tunazo dawa za magonjwa yote ya mfumo wa damu. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, dozi ya wiki 1 tu. Tunazo dawa kwa ajili ya watu waliotumia sana bangi au madawa ya kulevya, huyu mtu awe na mtu wa kumsimamia, dozi ya mwezi mmoja. Tunayo dawa ya mvuto mkali sana, Triple K, hii KKK, dawa ya mvuto mkali sana wa pesa na mali. Unapotumia hii dawa, kumbuka kutumia na mdarasini kunawia usiku, inavuta pesa, inaleta wateja. Yaani ni kwamba pesa zinakutafuta. Kikubwa tu uwe na channel, njia ya kuzipitishia. Yaani namaanisha uwe na biashara, uwe ufanye mpango na watu, uongee na watu, utafute tenda. Dawa ya mvuto mkali sana wa pesa hii. Lakini pia ni ulinzi, hakuna mtu atakuja kukuonea wala kufanya kitu chochote. Unaona? Na utapendwa na kila mtu. Tunao pia dawa ya limbwata kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Una mpenzi wako mkorofi, tunamtuliza ili atulie, asije akuletea maradhi, asije akuletea ukimwi, asije akuletea kansa, asije akuletea magonjwa ya moyo na pressure. Na ukutana na watu ambao unakuta na pressure ama vidonda vya tumbo vikali kwa sababu ya mapenzi. Aligundua mke wake anamchiti, aligundua mume wake anamchiti, aligundua mali zimeibiwa zikaenda kwa hawala. Kwa hiyo tunamtuliza, anaacha ukorofi. Wakati mwingine mtu anafanya hivyo sio kwa kupenda. Na lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata kwa mtu ambaye labda umempa limbwata mtu alafu unamsumbua, inaiharibu ndani ya siku 7 tu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko TikTok, unaenda profile utakuta namba yangu iko pale, njoo moja kwa moja WhatsApp. Tafadhali nakusihi unaponiandikia message, niandikie message moja tu, elezea tatizo lako. Kuna message ambazo wakati mwingine wasizijibu. Hi, hello, mambo, hizo wasijibu. Andika message, nenda moja kwa moja kwenye shida yako. Lakini pia kwa upande wa WhatsApp Nipigie simu ama uniandikie message, usinitumie voice. Wakati mwingine unakuta unaisikiliza ile voice alafu simu inaingia, kwa hiyo kunakuwa na mwingiliano. Kwa hiyo ni bora unipigie simu ama unitumie voice. Na kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, share na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Kwa heri.